Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Ni matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo, na karibu katika jahazi la wiki ambalo ni la kipekee sana. Ni jahazi la wiki ambalo limejumuisha takribani miaka miwili kutoka zile habari za mwaka 2025 na hivi sasa tupo katika mwaka 2026. Mimi nahodha wako ni Zuberi Mgaya ambaye nitakupitisha katika habari za kitaifa na zile habari za kimataifa ambazo zimejiri katika juma zima hili, bila kusahau nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na mahatibu kutoka katika misikiti mbalimbali. Karibu, tulia, habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Naam, mtazamaji, safari ya jahazi la wiki inaanzia huko mkoani Ruvuma ambako watu 6 wamejeruhiwa na nyumba zaidi ya 50 kuezuliwa na kuanguka kufuatia mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali katika maeneo ya Songea Tanga, Masingira na Sanangura, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Akizungumza mara baada ya kufika katika maeneo yaliyoathiriwa na upepo huo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigadier General Ahmed Abbas ameelezea madhara yaliyotokea kwa wakazi wa maeneo hayo.
Nyumba karibia 16 zimepata shida ya kuezuliwa na nyingine kuanguka, lakini kule Masigira nako nimeambiwa nyumba karibia 30 zimepata kadhia hiyo, lakini pia Senengura nako nimeambiwa nyumba 4 zimepata shida hiyo. Jumla ya nyumba ni 50. Lakini pia majeruhi nimeambiwa hapa Tanga wako wawili, kuna ambao wamepata shida kwenye vidole na miili, lakini kule Masigira nao wako 4. Kwa hiyo taarifa ya tukio hili ni yenye kutia taharuki.
Kufuatia athari hizo zilizojitokeza, Brigadia Jenerali Ahmed Abbas ameagiza kamati ya maafa katika wilaya hiyo kufanya tathmini ya uharibifu wa mali na makazi ya watu yaliyoathiriwa, akiwataka wananchi kutunza mazingira kwa kupanda miti katika maeneo yao.
Kupitia kikao hiki nielekeze kamati ya maafa ngazi ya wilaya ikae itathmini, na yale ambayo itaona yako juu ya uwezo wa kamati ya wilaya basi watuletee kwa haraka. Kwa hiyo tunapojenga, niombe tuzingatie kuhakikisha tunajenga kwa kuweka ring beam, lakini pia tunashikilia paa na nyumba kwa mabati. Lakini lingine kubwa ni uharibifu sasa wa mazingira unaotokana na kukata miti. Kwa hiyo tujitahidi katika kupanda miti.
Tunatoa pole sana kwenu kwa hali hii iliyowafikia na hasa katika kipindi hiki kigumu cha masika.
Kwa upande wao, baadhi ya waathirika wa mkasa huo wameelezea madhila aliyopitia na kuiomba serikali kuwashika mkono ili kurejea katika makazi yao na kuendelea shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii.
Mimi mwenyewe vipande vya tofali vikanigonga hapa, kanigonga hapa, kanigonga hapa na hapa. Nyumba ikawa tayari imesha Ezuliwa. Nashukuruni jamani kwa kuja kuniona, na washukuru viongozi wote.
Kwa upepo uliingia kwa muda wa dakika chache na madhara yakatokea haya. Tulitegemea kwamba mvua itakuwa nyingi zaidi kuleta mafuriko, lakini baada ya tukio hili la uharibifu wa mazingira haya ya nyumba na upepo ulipotulia na mvua ikawa imekata. Serikali tutie moyo, itufanyie wepesi ili makazi yaweze kurudi.
Naam, tukielekea katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu ambako Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi aliagiza miradi yote ya ujenzi wa nyumba za makazi ya wafanyakazi wa serikali kusimamiwa na Shirika la Nyumba la Zanzibar ZHC ili kuongeza ufanisi, kasi ya utekelezaji na kupunguza gharama za ujenzi. Tupate taarifa zaidi.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi akifungua nyumba za makazi ya wafanyakazi wa hospitali ya Kitogani mkoa wa Kusini Unguja ameielekeza Wizara ya Afya kujikita zaidi katika ujenzi wa hospitali na utoaji wa huduma za afya badala ya kujenga nyumba za wafanyakazi, jukumu ambalo amesema ni mahususi kwa Shirika la Nyumba la Zanzibar ZHC.
Maelekezo haya nimeshayatoa kwa shirika. Ni matumaini yangu wizara mnanisikia. Kutoka sasa waonyesheni maeneo yenu tu. Ujenzi utafanywa na shirika la nyumba na utafanywa kwa ufanisi na kwa haraka. Nasema hivyo kwa sababu shirika la nyumba ndio wenye kazi ya kuhangaikia masuala ya makazi kwa wananchi na wafanyakazi wa serikali. Wana uwezo mkubwa wa kusimamia, wana uwezo mkubwa wa kufanya kwa haraka. Ujenzi wa jengo hili umechukua miezi 20. Jengo hili halipaswi kuchukua miezi 20. Jengo kama hili linajengwa kwa miezi 6 tu. Lakini vile vile gharama za ujenzi huu ni kubwa.
Aidha, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema lengo la serikali ni kuimarisha na kuongeza ubora wa huduma za afya kwa wananchi katika maeneo yote ya Zanzibar, sambamba na kupunguza umbali kwa wafanyakazi wa sekta ya afya, kuhakikisha wanakuwa karibu na jamii wanayoihudumia.
Hivi sasa tunapozungumza tuna ujenzi wa vituo vya afya katika ngazi za chini nchi nzima, Unguja na Pemba. Lakini tumeshakamilisha ujenzi wa hospitali za wilaya zote katika wilaya 11. Sasa hivi tumeshaanza ujenzi wa hospitali za mikoa. Mkoa wa Mjini wa Magharibi imekamilika. Tuko katika harakati za kuhakikisha mikoa yote minne iliyobakia ya Unguja na Pemba inapata hospitali za mikoa. Tutakuwa tuna hospitali tatu kubwa. Mnazi Moja inafanyiwa ukarabati mkubwa na ujenzi ambayo itakuwa ya kisasa kabisa. Lakini vile vile tunajenga hospitali kubwa ya kitaifa eneo la Binguni, hiyo itakuwa ni ya kufundishia, teaching hospital.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mngereza Miraji Mzee amesema ujenzi huo wa jengo la ghorofa tatu umegharimu shilingi bilioni 5.5 fedha za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ikiwa na uwezo wa kuishi familia 16.
Naam, kwa taarifa hiyo kutoka katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, tunarejea jijini Dar es Salaam ambako uongozi wa kituo cha malezi ya elimu ya dini ya Kiislamu cha Munira Islamic kilichopo mtaa wa Kidugalo, Magomeni Makuti jijini Dar es Salaam umewakaribisha wadau na wahisani mbalimbali kuwashika mkono katika kukamilisha jengo la madrasa ili kuweka mazingira mazuri kwa watoto kujifunza elimu ya dini. Taarifa yake Bi Aisha Mpatira ilisimuliwa studio naye Rajabu Shaban Matuga.
Akizungumzia ujenzi wa jengo hilo uliodumu kwa takriban miaka mitatu, mwenyekiti wa taasisi ya Munira Islamic Ustadhi Juma Rashid amesema kukamilika kwa ujenzi wa darasa hilo kutafungua fursa pana kwa vijana walio wengi kupata elimu ya dini.
Na hapa ni maalumu kwa kutaka wanafunzi ambao tutakuwa tunawachukua kutoka mikoani, kutoka vijijini, waje hapa tukae nao miaka 4 au 5, mwisho wa siku ile elimu watakayopata hapa na wao wakaisambaze huko vijijini. Kikweli ni kwamba tunafanya sisi kama sisi, lakini hatujapata nguvu kutoka nje ikatusaidia, na ndio maana unaona tunasua. Hii sasa hivi ni mwaka wa 3 tunaendelea na mapambano haya. Kwa hiyo nitumie chombo hiki cha habari cha Mahaasin TV, wale ambao watakuwa wameguswa na pia wanataka radhi za Allah na pia wanataka maendeleo ya Waislamu katika nyanja ya elimu, basi waungane na sisi kutuwezesha kufanikisha jambo hili.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa taasisi ya Munira Islamic Ukhti Zena Hamis Athman ameeleza mipango na mafanikio makubwa yaliyofikiwa mbali na uchanga walionayo taasisi hiyo tangu kuanzishwa kwake.
Taasisi yetu bado changa, lakini ina maendeleo makubwa kama hivi mnavyoiona. Tunatamani taasisi hii iwe kama kivuli au iwe chanzo Cha watu kuja kusoma halafu waondoke wakasomeshe maeneo mengine, Uislamu uzidi kukua. Tunawakaribisha, shime alaikum.
Sisi tunachotaka tuwe na mazingira bora ili watoto au wanafunzi wapate elimu katika mazingira bora. Tunajua itawarahisishia pia mapokezi yao ya kielimu. Tuna ndoto nyingi sana za kimaendeleo katika taasisi yetu. Bahati mbaya kikwazo kinakuja katika swala financial. Sasa wale ambao wanataka kufanya kazi na sisi, milango iko wazi. Karibuni sana.
Ili kufikia malengo na ndoto hizo, katibu wa taasisi ya Munira Abdallah Akida amezidi kupaza sauti kwa wadau mbalimbali wa harakati za dini ya Kiislamu kuona namna ya kuwashika mkono.
Hatuna wadau ambao wanatusapoti moja kwa moja isipokuwa ni watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ikiwemo na wewe ambaye unapata video hii unaiona, basi tunakuomba uwe mmoja katika wale ambao watashiriki kuweza kufanikisha jambo letu hili ambalo tumelianza. Kwa mtu mwenye chochote kile, ikiwemo fedha, lakini pia ikiwemo vitu vingi ambavyo vinaweza vikahusisha katika kumaliza jengo letu hili, mbao, mabati. Tutashukuru sana endapo ombi letu hili litafanywa kazi na mtu yeyote.
Naam, shukrani sana kwa taarifa hiyo kutokea huko jijini Dar es Salaam. Na sasa mtazamaji, tuelekee huko mkoani Tanga ambako mudiri wa taasisi ya Ansar Muslim Youth Center Sheikh Salim Barahiani amesema ipo haja ya wahadhiri wa dini ya Kiislamu kuchukua hatua madhubuti kuimarisha dawa kupitia mitandao ya kijamii ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa mara nyingine tena, Rajab Shaban Matuga anatupa masimulizi ya taarifa hii.
Wito huo wa Sheikh Salim Barahiani umekuja kufuatia matukio yanayoendelea kupitia mitandao ya kijamii kunakosababishwa na ukosefu wa elimu ya dini kwa vijana wa Kiislamu kunakopelekea upotoshaji. Akifunga mkutano mkuu wa 29 wa taasisi hiyo uliofanyika kwa siku 4 katika ukumbi wa Mahadi Umu Salama jijini Tanga, Sheikh Salim Barahiani ametoa rai ya kuimarisha dawa kupitia mitandao ya kijamii.
Na haja ya kuchukua hatua makabambe kabisa ya kuimarisha habari za mitandao, na hasa haya matukio yaliyojitokeza hivi karibuni, bali haya yaliyotokea jana na juzi. Ni lazima sasa, kama itawezekana, mkutano huu uchukue azimio hasa la kuimarisha mfumo huu wa mitandao ya kijamii. Kweli tuna redio na ina nafasi yake, kwa sababu kama mnakumbuka redio ilipozimwa mitandao ya kijamii siku tatu siku nne, zilizofanya kazi ni redio tu.
Aidha, Sheikh Salim Barahiani amewahimiza wanachama wa taasisi hiyo na Waislamu kwa ujumla kuimarisha umoja na mshikamano ili kufikia malengo ya kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya Uislamu na Waislamu.
Tuzidi kuimarisha umoja wetu huu na taasisi yetu hii kwa maslahi ya kizazi kinachokuja, sababu kadri tutakavyoishi itakuwa ni kama mbio za vijiti, tunawalazimika sisi kuhama, kwa maana kuwaachia wenzetu vijana waweze kuendeleza gurudumu hili. Wazee walifanya kazi yao kipindi hicho walipokuwa vijana, wamefanya kazi kubwa ambayo mmeiona. Muombee Mola Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwa wale waliotangulia na wale waliokuwa hai kwa juhudi hiyo.
Kwa upande wake, amiri wa Baraza la Sunna Tanzania BASUTA Sheikh Ali Zuberi amehimiza uungwaji mkono wa baraza hilo ili kufikia malengo ya kutetea na kuhimiza utekelezaji wa sunna.
Dawa yetu sisi ni kuinusuru sunna na vile vile kuinusuru aqida sahiha. Na maana kuinusuru sunna ni kuikataa bid'a na shawaibul bid'a. Lakini taasisi hii pia sisi ni sahihi kuwa kuwe na baraza la sunna, na wazo hili tunalisapoti, na kila aliotoa wazo hili akalikubali, Allah ampe kheri, kwa sababu ndipo tutakofanya mambo yetu kwa ala dhawil kitabi wa sunna wa ala manhaj salafi hadhihi al-umma. Kwa hiyo sasa ikiwa sisi ni ndege, basi kituo chetu ni kitabu na nini na sunna.
Mkutano huu ni miongoni mwa forum muhimu sana kwa majimbo kuweza kukutana karibu kutoka nchi nzima hapa Tanzania. Kwa hiyo tukiwa kwenye kivuli cha taasisi kama hivi tunaweza kubadilishana mawazo na kuweza kuweka mikakati ya pamoja ya kuendeleza harakati hizi za kidawa na harakati za kielimu na harakati nyinginezo kwa ujumla.
Kupitia mkutano huo, majimbo manne ya Singida, Korogwe, Lushoto na Mlalo yamepatiwa vyeti na tuzo maalum ya kuwa majimbo bora.
Naam, ni taarifa hiyo ya Hassan Sima ambayo imesimuliwa na Rajab Shaban Matuga hapa studio kutokea huko mkoani Tanga. Mtazamaji, tuelekee tena jijini Dar es Salaam ambako Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amezindua namba maalum itakayotumiwa na wananchi kufuatilia kitambulisho cha taifa baada ya kuwasilisha maombi ya kitambulisho hicho.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Waziri Simbachawene amesema vitambulisho vingi vimezalishwa na tayari vimepelekwa sehemu husika ambayo waombaji walijiandikishia, lakini bado wahusika hawajafuata vitambulisho vyao.
Na sababu kubwa inakuwa ni hiyo kwamba muombaji hajui kitambulisho chake kiko katika hatua gani. Kupitia mfumo huu sasa utajibiwa na utaambiwa kama namba yako umepata ndani ya siku 5 toka siku uliyoomba, na kama hujapata ndani ya siku 5 toka ulipoomba, ukitumia mfumo huu ukauliza, utajibiwa kwamba hujapata namba kwa sababu fulani fulani fulani, na uje mahala fulani ili tuangalie takwimu zako kama zimekaa sawa sawa. Lakini pili, utapata taarifa kutumia mfumo huu wa kitambulisho chako kama tayari kimekwisha tengenezwa na kinapatikana wapi, na uende ukakichukue.
Aidha, Waziri Simbachawene amewahimiza wananchi kufuatilia na ambao tayari vitambulisho vyao vimeshatoka kwenda kuvichukua kwa kuwa matumizi ya namba za NIDA yatasitishwa.
Baada ya muda tutasitisha matumizi ya namba hizo ili watu mchukue vitambulisho, kwa sababu vinachakaa mkiwa bado hamjavichukua. Kupitia huduma hii, mwananchi yoyote sasa ataweza kujua kama namba yake ya utambulisho ya taifa imetoka au kama kitambulisho chake cha taifa kiko tayari na kiko wapi. Si hayo tu, huduma hii pia itamwezesha kufuatilia hatua kwa hatua maendeleo ya maombi yake ya kitambulisho cha taifa kupitia simu yake ya mkononi pamoja na namba yake ya utambulisho wa taifa kama amezisahau au kupoteza.
Naam, kwa taarifa hiyo ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene natufanya kufika tamati sasa ya Jahazi la Wiki kwa habari ambazo zimejiri katika juma zima hili kwa habari za kitaifa. Hivi sasa tunapata wasaa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache, na tukirejea tutafahamu zile nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na mahatibu kutoka katika misikiti mbalimbali. Endelea kusalia papo hapo katika runinga yako. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Naam, tumerejea tena mtazamaji, na nisiwe mchoyo wa fadhila kukupongeza wewe ambaye umeamua kusalia nami hapa katika Jahazi la Wiki, na kwa wewe ambaye pengine ndio kwanza unaungana nami, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki, na hivi sasa ni wasaa mzuri wa kuziangazia zile nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na mahatibu kutoka katika misikiti mbalimbali.
Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu za mtu kupata husnul khatima, asiache kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo husnul khatima unatakiwa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala analithibitisha hilo katika surati Yusuf aya ya 10. Allah anasema, Nabiullah Yusuf anamuomba Mola wake, anasema tawaffani musliman, ewe Allah nifishe mimi yo hali nikiwa ni Muislamu, wa alhiqni bisalihin, na uniunganishe na watu wema. Hii ni dua. Usikae tu ukasema mimi mazali nasali, si nafanya vile nafanya vile nafanya vile, nitapata husnul khatima. Sawa, lakini usiache kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili upate husnul khatima. Ndugu zangu katika imani, hakikatan tukimraqib Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, ikawa Allah ndiyo shida zetu, Allah ndiyo maisha yetu, Allah ni kila kitu katika maisha yetu.
Hekima ya kuumba mwanadamu au sababu za msingi za kuumba mwanadamu. Hatuna shaka kwamba viumbe wote vimeitwa viumbe kwa sababu kwamba vimeumbwa, na hakuna muumbaji isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiwe kinaishi mbinguni, kiwe kinaishi ardhini, kiwe popote pale, bado kinakuwa kuwa ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema khalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay la ilaha illa huwa fa'buduhu wa ala Allahi falyatawakkalu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu. Allah anasema huyo ndiye Mola wenu mlezi, muumba wa kila kitu, hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. La ilaha illa huwa fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye juu ya kila kitu ndiye mlinzi na msimamizi. Kwa hiyo haya yote viumbe wote wanalikubali hilo tawan au karha, ingawa kuna watu wachache tu wao ndio waliokataa, wenye fikra ambazo walizitengeneza kwa maslahi yao, lakini bado inabaki Kauli ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aliyeumba viumbe vyote.
Adhimu ma azzama Allahu subhanahu wa ta'ala, tukuzeni yale aliyoyatukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Tukuzeni ndani ya masiku haya yale aliyoyatukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, mwezi wa Rajab hapana shaka yoyote ni katika miezi mitukufu, ni katika miezi ambayo ni mubarak, miezi ambayo yenye kheri iliyokuwa nyingi. Mwezi wa Rajab kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa unafahamika kwamba ni shahrul asammun kwa majahil. Pia mwezi wa Rajab ulikuwa unafahamika kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ni shahrul mudar. Pia mwezi wa Rajab ulikuwa unafahamika kwa wanachuoni wa umma huu kwamba ni shahrul istighfar. Mwezi huu wa Rajab katika zama za ujahil walikuwa wakiufahamu na wakiutukuza kama ni mwezi al-asammun, ni mwezi wenye utulivu.
Alama za mtu mnafiki ukitaka kumchunguza na alama zake tatu. Ya kwanza, idha hadatha kadhaba, akizungumza lazima aseme uongo. Kwenye maneno yake 10 unaambia wenyewe, wanakwambia huyo bwana akikwambia 10 wewe chukua moja, maana yake si mwema. Akikueleza maneno 10 tu, wewe chukua moja, ndio la kweli, mengine 9 yote uongo. Akikwambia 100, chukua 10, 90 yote uongo. Ya pili, wa idha wa'ada akhlafa, akitoa ahadi hata moja huwa atekeleze. Hata moja, kiahidiana jambo atekeleze. Lakini pia ndugu zangu, chukueni na tahadhari pia hata swala la muda pia. Kutana ya dhuhuri pale msikiti Masjidi Nur, wewe unakuja la asiri, unafanya hivi sana sana, hata pengine bila hata taarifa kumwambia mwenzako, bwana tukubaliana dhuhuri, lakini kuna dharura moja hapa imenifanya nichelewe kufika. Usemi, atajijua mwenyewe tu. Idha wa'ada akhlaf. Alama nyingine ya mwisho ambayo inaonyesha ya unafiki wake, wa idha tumina khana. Ndio maana akiaminiwa ufanya khiana, yani si mwaminifu. Watu wote wanamfahamu huyu tabia yake. Wewe umemwamini harudishi, lakini umemwamini kwenye maneno yako hayahifadhi, umemwamini kwenye majambo yako hakai nayo. Hii ni alama katika alama za mtu ambaye ni
Tambueni kuna uhai baada ya uhai huu wa hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika aya, qul innal mauta alladhi tafirruna min fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Sema ewe Muhammad, waambie waja wangu, innal mauta alladhi tafirruna min, hakika ya umauti ambayo mnaukimbia, fa innahu mulaqikum, ule umauti utakukuteni, mtakutana nayo. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa yule anayefahamu elimu ya ghaib ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, anafahamu yale yote yalofichikana na yeye ndiye mshindi. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakuja kukufahamisheni yale yote ambayo mlikuwa mkiyatenda. Na ili kwenda kufahamishwa yale yote tulokuwa tukiyatenda, lazima yadhibitiwe, yaandikwe katika kitabu maalum.
Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, yupi yule ambaye, ni nani ambaye yuko tayari kumkopesha Allah mkopo mzuri? Kutoa kwako Allah anakwambia wewe unanikopesha mimi. Allah anahitaji kweli? Hebu fikiria kidogo, Allah kweli ana shida, lakini anakuzindua hivi ninavyotaka utoe, fikiria kama unanikopesha mimi. Hii ni taswira ya malezi ya hali ya juu, kama vile unavyomlea mtoto wako umfundishe kutoa, umempa pipi halafu unamwambia nikatie na mimi basi kidogo, umpime atakuwa vipi. Mtoto mzuri ukimwambia nikatie na mimi kidogo, hata kama aliitia mdomoni ataitoa yote kwanza, akupe mwenyewe ukate. Yule ambaye bado ana matata matata, hata kabla hajaifungua anaweza akapiga bega, hataki kukupa. Hivi ndivyo taswira ya malezi Allah anayotulea. Sikiliza malipo jinsi ambavyo ni tajiri. Fayudhaifahu lahu, ili Allah amzidishie adhafan kathira. Ya Allah, mara nyingi nyingi nyingi. Mkopeshe Allah ili akupe nyingi nyingi nyingi.
Naam, mtazamaji, kwa hayo angalau ni kwa uchache ambapo kamera zetu za Mahaasin TV zilifika katika mimbari mbalimbali na kumulika huko, lakini katika mengi na mengi unaweza kufuatilia pia katika kipindi chetu cha hutuba za Ijumaa utayapata yale mengi na mengi ambayo yamezungumzwa na makhatibu kutoka katika misikiti mbalimbali. Tunapata tena wasaa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache, tukirejea ni zile habari za kimataifa ambazo zimejiri katika juma zima hili. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.
Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mahaasin TV. Hili ni jahazi la wiki na hivi sasa ni wasaa mzuri wa kuziangazia zile taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania katika juma zima hili.
Mamlaka nchini Gambia zimesema takriban watu 7 wamefariki baada ya boti kupinduka usiku wa Disemba 30, 2025 na baadhi ya waathiriwa ni raia wa kigeni. Wakati nchi hiyo ya Afrika Magharibi inajitahidi kuthibitisha utambulisho wao, tukio hilo limetokea katika mkoa wa Benki ya Kaskazini ambapo maafisa anasema boti hiyo ilikuwa imebeba zaidi ya wahamiaji 200. Watu 96 wameokolewa na wanapokea matibabu katika vituo viwili vya matibabu ambapo 10 kati yao wako katika hali mbaya na wanapokea huduma ya dharura. Na mamlaka za nchi hiyo zinasema kuwa operesheni ya utafutaji na uokoaji ilianzishwa ikihusisha jeshi la wanamaji la nchi hiyo. Hata hivyo, Gambia ni mojawapo ya njia zinazotumiwa na wahamiaji wanaojaribu kufika Ulaya, ambapo mara nyingi wakiwa katika safari hatari za baharini na nchi kavu. Miaka ya hivi karibuni, Umoja wa Ulaya umefikia makubaliano na nchi kadhaa za Afrika Kaskazini kwa lengo la kupunguza uhamiaji usio wa kawaida. Kwingineko, Wizara ya mambo ya nje ya eneo la Somaliland la kaskazini mwa Somalia imekanusha madai kwamba eneo hilo lilikubali kuwa mwenyeji wa vituo vya kijeshi vya Israel na kuwapokea Wapalestina waliofurushwa kutoka Gaza ili kutambuliwa na Israel. Wizara hiyo imeonyesha kupuuza madai hayo na kusisitiza kuwa hayana msingi, ikisema ushirikiano wake na Israel ulikuwa wa kidiplomasia tu na uliendeshwa kwa heshima kamili ya sheria za kimataifa. Taarifa hiyo imekuja kujibu madai ya Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud ambaye aliliambia shirika moja la habari kwamba Somaliland imekubali masharti matatu kutoka kwa Israel: kuwapa Wapalestina makazi mapya, kuanzishwa kwa kituo cha kijeshi kwenye pwani ya Ghuba ya Aden na kujiunga na mkataba wa Abraham ili kufanya wa kawaida uhusiano wake na Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Somaliland amesema hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanyika kuhusu suala hilo, lakini hakupinga kuwepo kwa uwezekano huo, tofauti na nchi nyingine zinazodaiwa kuwa na maslahi kwa Israel. Hata hivyo, maelfu ya wananchi wa Somalia wameendelea kumiminika barabarani katika miji mbalimbali ya nchi hiyo kupinga na kulaani uamuzi wa utawala haramu wa Israel wa kulitambua eneo la Somaliland kama taifa huru. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Naam, mtazamaji, kwa habari hizo za kimataifa zinanifanya mimi kufika tamati hapa katika jahazi la wiki siku hii ya leo, ambapo muda wote ulikuwa nami Zuberi Mgaya nilikupitisha katika habari za kimataifa, tukaja katika nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na makhatibu kutoka katika misikiti mbalimbali, tukamalizia na habari za kimataifa ambazo zimejiri katika juma zima hili. Lakini kabla ya kuhitimisha, nikukumbushe tu mtazamaji kwamba maisha ni safari na wala sio mbio. Chagua wema, epuka shari, tenda wema pasipo na kelele, na mwisho wa siku basi utavuna. Na kumbuka kwamba maamuzi bora ndiyo ambayo huleta maisha yenye amani. Nikutakie tu wakati mwema na utazamaji mwema pia wa vipindi mbalimbali kupitia channel namba 455 katika kisimbuzi cha Azam Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.